Nabii Yeremia wa Agano la Kale, kama manabii wote, kutokana na msimamo wao wa kusimamia haki, wa kusimamia ukweli, waliteswa sana, hata waliwawa. Na hapa Yeremia aliwawa na watu wake mwenyewe, watu wa kabila lake Wayahudi, kwa sababu hawakutaka kukubali ukweli ambao Yeremia alikuwa anawaasa. Baada ya kumwacha Mungu wa kweli na kuabudu miungu mingine na kuacha haki na kuwa wakandamizaji maeneo yote katika dini na katika jamii. Kwa hiyo manabii wanaitwa na Mungu. Mtu mmoja anaitwa na Mungu, anakabiliana na taifa zima. Mtu mmoja anaitwa na Mungu, anakabiliana na taifa zima. Haogopi chochote, haogopi majeshi, haogopi maaskari, kwa sababu nguvu za Mungu ambazo yeye ndio amezipokea ni kubwa kuliko nguvu za majeshi. Ndio unakuta wana msimamo huo, hawatetereki, hawaogopi kufa, hawaogopi kuteswa. Na tunaona tabia hiyo hiyo au uhakiki huo huo au msimamo huo huo tunaona katika Yesu. Mkitafakari kwa undani, na tunapoingia Jumaa Kuu, utafakari kwa Yesu, umwangalie Yesu tu kwanza kama mtu. Kama mtu kwanza, unamshangaa huyu mtu ana namna gani? Anajua haya anayosema yatamtia hatarini. Anajua haya anayosema yatamletea kifo. Anajua haya anayosema yatamletea mateso, lakini hapindishi msimamo wake. Anaenda hivyo hivyo kwa sababu anaamini kile alichokisema ni cha kweli. Aliamini kwa undani kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Mtafanya chochote, lakini hawezi kupindisha msimamo huo. Anakwenda anaelewa kabisa. Mtu mwanadamu yote atakayesema wewe ni mwana wa Mungu, sheria inasema lazima uawe. Lakini anaamini hivyo, hapindishi. Msimamo huo ambao Kristo ameweka ni kwa ajili yetu nasi, kuwa na msimamo bila kuogopa chochote. Kile ambacho unaona Mungu anakuhitaji ukitimize, kile ambacho unamwona Mungu anakuhitaji ukizungumze, usiogope chochote. Hata mateso yatapita, hata kifo Yesu ameonyesha kitapita. Na ndio unaona katika Injili ya leo anasema nimefanya matendo mema, na kama Mungu ndiye chanzo cha mema yote na yeye ametenda mema hiyo, kwa nini hamuyaoni mema ya Mungu ndani yangu? Wenyewe wanashikilia sheria, wanasema tu bana, wewe mtu yote anayesema mwanadamu anayesema yeye ni mwana wa Mungu au yeye ni Mungu, tuna lazima tumwangamize, lazima tumpige mawe. Lakini hawagundui kwamba mema ameyatenda. Wanayakubali mema aliyotenda, lakini kwa kukufuru sisi tunakupiga mawe. Tumombe Mungu basi tunapoingia katika tafakari hii ya Yesu na msimamo wake huo mpaka ukapeleka katika mateso na kufa, lakini kufa kifo hakikuwa mwisho, akashinda. Anatuonyesha sisi msimamo. Kama Yeremia alisalitiwa na watu wake akajikabidhi kwa Mungu, Yesu anasalitiwa na watu wake, atawawa na watu wake, anajikabidhi kwa Mungu. Na katika kujikabidhi kwa Mungu hata kifo kinakuwa sio mwisho. Na sisi katika maisha yetu mara nyingi unaweza ukajikuta katika hali ya kusalitiwa. Na unaweza ukasalitiwa na mtu wa karibu sana, mtu ambaye usingetegemea kwamba angekusaliti, rafiki yako, mwenzako wa ndoa, mtu ambaye unamwamini, ndugu yako, baba yako. Unaposalitiwa na mtu wa karibu inauma zaidi, unasikia maumivu zaidi. Katika hali kama hiyo basi, hui na moyo wa kulipiza kisasi, unajikabidhi kwa Mungu. Basi Mungu atusaidie hivyo vile vile katika hali zetu za maisha, tunapoteswa saa nyingine ya kusalitiwa, hata kufanywa mambo ya uongo na watu wa karibu, tuwakumbuke manabii na tumkumbuke Kristo. Na tukisimamia msimamo huu wa imani yetu, hata mateso yote yatapita, hata kama ni kifo, kifo kitatuelekeza katika uzima wa milele.